I'm also shocked. I don't know what is going on. Kama because Rashid amestick, amesema Akinyi ni bibi yake. Yes, she is manipulated, but nataka aniambie ukweli. Huyu Don ni nani? Ameongelelea about triangle. Hapa juu kuna mali. Sijui hapa kando kuna
Na ujue hii kitu yenye nakwambia itakukula.
nini itanikula.
Mimi nakung'ang'ania, nakwambia vitu zitakusaidia, lakini wewe unataka kusikia. Ni triangle. Hapa juu kuna mali. Hapa kando kuna harusi. Hapa kuna kitu haifai kusema.
Ni nini? Sasa hiyo triangle ndo kanisa.
Ukizishikanisha hapa katikati ndio unapata what God does. Ukizishikanisha hapa juu utakuja kupata imani. Hapa kuna mali, hapa kuna harusi. Hapa kuna huyu mwenye nataka kukuambia.
Ni nani?
Nikikwambia itakumeza. Sifai.
Hakuna kitu itanimeza. Rashid. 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 Yes, hello, hello, beautiful people. Welcome back again to Akinyi's YouTube channel. Please, if you have not subscribed, subscribe, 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 like, share, comment. Like, share, comment and subscribe as we are going on with the mission to find him. Guys, mi kitu imefanyika pale imenishtua, imebidi ni hepe. Nimekimbia mimi nimemwacha hapo, sijui imebidi mimi by then nimekimbia nimemwacha hapo kwa sababu I cannot bear such kinds. I don't know if nimefanya kitu the right thing, but kusema tu kweli mimi nimekimbia. But I'm hoping for the best saizi. Nimecall ule msichana, sijui anamuita bibi yake, nimempigia kuja niambie nini inaendelea kwa sababu I'm also shocked. I don't know what is going on. Kama because Rashid amestick, amesema Akinyi ni bibi yake. Yes, she is manipulated, but nataka aniambie ukweli. Huyu Don ni nani? Ameongelelea about triangle. Hapa juu kuna mali. Sijui hapa kando kuna sijui nini pastor ama amesema hapa nini? Ebu mtu mwenye, ebu mtype hapo chini mniambie nini inafanyika. Mtype hapo mnielezee vitu zinafanyika. Sielewi. I'm trying to get this point. Ameniambia kuna triangle. Hii triangle ni church. Yes, amesema triangle ni church. Huku juu kuna mali. Hapa chini kuna sijui amesema kuna nini. Kama unajua kitu type ni kama nimesahau. But amesema huku kuna mtu mwenye hataki kuniambia, hapo ndio akasinzia, akazimia. Nimejaribu kumwake up nikimshake shake, nikasikia ni kama mtu ananiita, sijui nikasikia masauti zinaniita. Nimetoka mbio yenye sijai, nimekimbia. Nimekimbia. But venye nimefika huku nimeamua nipigie huyo msichana anieleze kila kitu inaendelea. Guys, please keep me in prayer. Mimi saizi sijui penye Akinyi yako. I don't know where she is. I don't know what is going on. Na nimepatiwa nitafute hiyo pete na nijue informations who is behind all these things. Na ndio hiyo guys, and please, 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 this is a request. If kama unaomba, be keen kwa churches zenye mnaenda. Mmesikia amesema sijui ni church sijui inaitwa What God sijui waka, na ni jina ya God inatumika hapo. Please be keen with churches zenye mnaenda. Kuwa makini kwa church zenye mnaendanga tafadhali, because juu hiyo church inakaa tu inakuwa linked up na ile church ya Madole ya what God cannot do does not exist. Unasikia venye jina ni very powerful. What God cannot do does not exist. Very fancy, very attracting, very attractive, attracting, attractive, whatever. I'm not an English teacher, but please family, be keen with churches zenye mnaenda. Kuwa makini kitu naomba, because amesema kuna mali and they are promising, wanapeana vitu mzuri mzuri. Rashid ana claim that sisi tulimwacha. Tulichukua Rashid tukampeleka church. Church tupeleka kina Koth. A very good nice church ya hata Koth bado ako huko. Bado anazidi kuomba. I don't know sasa sisi kitu inaendelea hapa. But niko sure msichana karibu kufika hapa. Nimempigia, nimemwambia huyu msichana mwenye anasema kuna bora ya Rashid mwenye anasema ni bibi yake. Nimempigia nimemwambia kuja hapa atuelezee kitu inaendelea. As I'm still waiting for her, atakuwa amefika hapa with no time. But I'm hoping for the best kwa sababu Mungu tu azidi tu kuwabariki, azidi tu kuwalinda kila kitu yenye mnafanya tafadhali. Be keen in anything that you are doing in this mission. Be keen. Please help me watch. Kitu yote imenipita.
Mtype hapo chini mkiniambia hivi na hivi na hivi, mtype hapo chini mkinielezea ni hivi na hivi, ni hiki, kuna kitu hii inaendelea, kuna nini inafanyika, kuna vitu zinafanyika. Please just be keen, mnielezee kila kitu inafanyika tafadhali. Mungu tu azidi tu kuwabariki na mambo
Poa.
katuwa
Niko poa mimi.
kopoa
Nang'ang'ana.
na siku yako imekuwa aje?
Kung'ang'ana tu huku. Najaribu kutafuta Rashid.
Hakurudi kwa nyumba jana usiku?
Hakurudi.
Are you sure? Si jana alitoka akasema anaenda, hakurudi.
Hajarudi. Hakurudi.
So mi nimekuita, I'm sorry for taking a lot of your time. I'm sorry for all this, I'm sorry for what you are going through. But mi nataka tu kuuliza tu maswali fulani. Tafadhali, and please just answer me genuinely. Hata mi kuna ukweli nataka kujua. Mi mwenyewe nilikwambia mi naitwa Kolo, wewe hujaniambia tu unaitwa nani kwanza.
Mimi naitwa Claudia.
Oh, yeah, uliniambia jana. Uliniambia jana unaitwa Claudia. So Claudia, just be sincere. Umekaa na Rashid kwa miaka ngapi? Ama siku ngapi?
Tumekaa na Rashid sana, sana. Juu Rashid mara ya kwanza alikuja akaniambia yeye hana rafiki, yeye hana hata family member.
Yeah.
Mimi nikamchukua tukaanza kuishi kwangu. Like
Kwa which ambapo mlikuwa mnaishi naye kwako.
mimi familia yangu ndo walikuwa wanatusaidia like food nini.
Kwa familia yako wako wealthy. Yes.
Hao ndo walikuwa wanatusaidia na chakula nini, kila kitu tunahitaji kwa hiyo nyumba. Sasa kwa hiyo harakati mimi nika fall in love, tuseme we fall in love sisi wote wawili. Tukaamua sasa tunaweza make it officially, lakini sasa ni ile si harusi bado. Sasa I hope unaelewa nikisema officially.
Yes, ambapo uliniambia siku ya harusi yenyewe ilikuwa inafaa kuwa leo.
Leo eh. Sasa tukaamua ku make it officially, tukakaa na hizo tu ma love story sisi. Ndo hadi Rashid akaniambia sasa ndo tukuje tufanye harusi, kwanza wewe shika mimba. Mimi juu nikaona like juu ako serious tunaishingi na yeye tu nimeshamlearn na hana story ingine, mi nikaona acha nishike mimba. Kwa hiyo harakati tukaanza kuplan harusi. Sasa venye tulianza kuplan harusi ikakuwa pia Rashid ameshaingia kazi na the Don.
Aliingia kazi na The Don.
Akakuwa ye Don ndo boss wake.
Oh, okay, Don ndo boss wake.
So juu Don ndo boss wake na mimi sasa niko na familia. Tukaanza kusema tutengeneze harusi.
So wewe unajua Don kama boss wa Rashid. Yes.
Of which hata hatujai meet.
Haujai meet na Don?
Anashindanga akisema anakuja, anakuja. Rashid akitoka kazi ndo anasema umesalimiwa. Mara ametumana gifts kwa nyumba. Sasa hivyo ndo mi najua Don. Lakini kitu najua ako wealth. Najua ako na pesa nini. Juu alikuwa analipa Rashid pesa mzuri.
Na nikuulize, huyu Don ako na kanisa juu ako na kanisa?
Kwa kanisa sijui. Juu mimi
Wewe unajua kama unamjua kama mdosi.
namjua kaa boss wa Rashid. Sijui story na kanisa. Juu mimi nimekuwa nikiuliza Rashid, na hiyo church yenye unaendanga si tuende? Ananiambia hapana, utaenda tu siku moja, lakini juu sahii umechoka, kaa tu kwa nyumba.
Ebu wait. Hamuendangi church na bwanako?
Hapana, alikuwa ananiambia juu umechoka, sijui ni hutaki kutembea, we kaa tu kwa nyumba, mi naenda church kidogo narudi. Na alikuwa anafanya tu hivyo. So,
Na hiyo church anaendanga which day? Wanaendanga church on which day?
weekdays mostly.
Church yao wanaenda weekdays. Ni church inaenda weekdays.
Wanaendanga weekdays like saa zingine asubuhi mapema, saa zingine unasikia akisema jioni.
Masaa ngapi? Sasa weekdays, church yao wanaenda weekdays.
Church wanaenda weekdays. Juu hadi mi nishaijaribu kumuuliza kwani wamekuwa Muslim. Lakini saa kumuuliza yeye akaniambia si Muslim juu saa zingine wanaenda Wednesday, saa zingine Friday, saa zingine Monday, sasa huwezi waelewa. Sasa
But we kwa story unajua kwa huyu the Don, unajua tu ni kama ni boss wa Rashid.
namjua kaa boss, ni hivyo tu. Hakuna kitu ingine najua.
And wewe mwenyewe ushaenda kwa kina Rashid?
Rashid aliniambia hana family.
Na yeye ashakuja ashakutembea kwenyu?
Sasa si nakwambia Like family members wetu ndo walikuwa wanatusaidia mimi na Rashid.
Ambapo family member wako wanamjua.
Before Rashid apate kazi, wao ndo walikuwa wanatusaidia.
Yes.
Sasa hivyo ndo sasa yeye anajua. Lakini Rashid
Na Rashid alipata hiyo kazi yake, alikwambia sasa alipata kazi gani hata venye alipata kazi?
yeye aliniambia amepata kazi mzuri, lakini sasa unajua yeye alikuwa ameniambia hadi hajaisoma, hajaifanya nini. Sasa mimi nikamuuliza akaniambia yeye alipata kazi mzuri na inampay vizuri. So tulikuwa tunangojea huyo harusi ikishamalizika tupate mtoto, ndo sasa niende ni introduce kwa boss wake na ni introduce na anipeleke hadi kwa kazi yenyewe.
Na hii wedding yenye mlikuwa mmeplan, familia yako pia ilikuwa inajua about this wedding?
Sisi tulikuwa tunajua, juu ilikuwanga kitu ishapangwa.
Yes.
Lakini sasa hii yenye nyinyi mlikuwa mnafanya hiyo ndo sijui. Lakini Don pia,
No, no, usiseme sisi, mimi hakuna harusi yote nilikuwa nafanya. Mimi nilienda hapo kustopisha hiyo harusi.
sasa Don pia venye alikuwa amesikia tunafanya harusi, alikuwa amesema atakuja na atakuja na gifts na venye tunaweza muhitaji atakuwa hapo.
Don pia alisema atakuja kwa harusi yenyu.
Alikuwa amesema atakuja na kila kitu yenye tunaweza kuwa tunahitaji anaweza provide.
Sasa hii guys, hii inakuwa ngumu kwa sababu huyu ndo anasema yeye ni bibi ya Rashid, amesema ameshakaa na Rashid for long, of which wewe uko karibu conceive.
Mimi mimba yangu saizi iko 8 months.
Na mbona ni ndogo?
Ni ya kwanza, inabidi muelewe.
Hey.
Si ndogo, si ndogo, lakini ni mimba ya kwanza, sasa mnaelewa tu inafaa ikae hivyo.
Hey. Si ndogo. Sasa hizi wewe una survive aje na huna bwana lakini?
So, saizi imerudi kukua ni kama, unaona venye Rashid tulianzia maisha. Hivyo, sasa inaanza kukaa hivyo. Nikitaka food, napiga simu kwetu. Nikitaka nini kwetu, like imekuwa kila kitu sasa imekuwa na depend kwetu. Natafuta pia Rashid, wazazi wangu wananiuliza pia Rashid alienda wapi. Sasa mi nashindwa niwaambie nini.
Na nikuulize, hii harusi yenyu nyinyi mlikuwa mnaenda kuifanya kwa kanisa gani?
Tulikuwa tufanye tu kwa kanisa normal, like
Gani inaitwa aje hiyo kanisa?
Catholic, tulikuwa tufanye tu Catholic, juu parents wangu wanaenda Catholic. Na sasa unaona Rashid hakuwa na wazazi, hana family members, hana friends. Sasa friends wenye ako nao ni hao wa huko kwa Don na hao workmate wake. Hao ndo nafikiria tu friends ako nao for now.
Yes.
So tulikuwa sisi tufanye Catholic.
Ambapo sasa hiyo wedding sasa imeendaje saa hizi? Ilikuwa inafaa kuwa leo.
Sasa tunawaambia tumepostpone until Rashid apatikane. So hakuna huku nje, hakuna mtu anajua Rashid ako wapi isipokuwa mimi mwenye nilimuona na sijaambia mtu.
Ulimuona bado hujaambia wazazi wako?
Sijaambia anyone. Sasa juu hadi nitasema nilimuona ako wapi.
Sasa unajua hata mimi nashangaa kwa sababu Rashid the last time mimi nilionana na yeye Rashid hakukuwa na kazi na tulimpeleka church akasema yeye ameenda kuchange. Kumean by that time bado mlikuwa mnajuana because naweza kumbuka ni kama si 2 months, 3 months ago the last time nilionana na Rashid.
Alikuwa hakukuwa na kazi.
Alisema hana kazi.
Ni kama aliwadanganya. Juu alikuwa 2 months ago alikuwa ashapata kazi. Ni venye tuseme hakukuanga like hakukuwa amepromotiwa, hakukuwa na pesa mzuri. Lakini alikuwa ashapata kazi. So like saizi ndo akuje kwenda kudisappear, alikuwa na kazi.
Na hiyo 2 months ago hakuambia hakuanga na date mtu yoyote, ni wewe alikuwa anakudate. Are you sure?
Hakuwa na date mtu yoyote, hakukuwa na mtu yoyote, na mimi najua Rashid si mtu wa wasichana. Rashid alikuwa anaingia, anatoka, anaingia kazi, akishatoka kazi, anaingia, anarudi kwa nyumba. Like hata akikaa kazi, tuseme kazi yake ishe kaa saa 7 ya mchana, anatoka kazi na anakuja kunikalisha kwa nyumba.
Guys, nyinyi mnasikia from the mdomo of the CE. Mnasikia from the mimi kila kitu yenye niko hapa na I'm marking everything that you are telling me by the way. I'm taking notes of everything that you are telling me. Anything that you say here, I'll use it against my investigations. So be sure that you are telling me the truth because mimi saizi nimechanganyikiwa.
Mi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli, mi sijui sasa saizi ni nini Rashid amefanya, hanikumbuki, haelewi mtu. Sasa saizi hata sijui ako wapi. Mi nataka tu mtu anaweza niletea Rashid.
Na wewe mwenyewe usharudi pale penye tulikuwa jana ukaangalia kama ni za kwa huko.
Sijairudi.
Hujarudi hapo.
Sijarudi.
Like venye alidisappear.
Sasa Na we sio siku alikuwa amedisappear, nini ilifanya ndio akapotea kwa nyumba? Ndio alisema alidisappear, amekaa one week kama hujamuona.
Like yeye alitoka na akaenda job.
What happened that day?
Like as usual, niliamka nikamtayarisha hivyo kila kitu. Naye akaenda tu kazi. So kuenda kazi hivyo ndo hakuwahi rudi.
Hakuwahi rudi hivyo.
Hakuwahi rudi.
Na hukuwahi call huo Don kumuuliza penye Rashid ako?
Namba ya Don, like hata Rashid mwenyewe hakuwa anaweka kwa simu. So sijui alikuwa ananiambia Don ako na namba mingi. So like hata mi nilikuwa naona sahii akipiga na hii, the next minute atapiga na ingine.
So Don ndiye huwa anapiga simu.
Eh, like Rashid apigangi.
You don't call him.
Eh, juu ukienda kupiga hiyo iko mteja, ukienda kupiga hiyo ingine alipiga nayo iko mteja. So hata Rashid alikuwa ananiambia huyu boss wangu anakuwa na namba mingi, so tunangojanga sisi atupigie, sisi wao hawawezi mpigia.
Eh, this is getting, unajua pia it is getting too late. This is getting. Na wewe sasa hizi una survive aje?
Mi na survive tu na kuombea Rashid arudi. Saa zingine hadi nashindwa kukula, ona condition niko. Lakini tuseme chakula napata home nini, kila kitu. Lakini sasa juu hiyo stress ya Rashid nashindwa hadi kukula. Niko tu juu niko.
Unajua mi Rashid namjua in a different perspective kuliko na we hata nashindwa kuongea. Venye namjua si venye wewe unamjua. Kwa sababu mi nakumbuka nikijua Rashid akisema yeye hajawahi date, ajui msichana yote. Sasa tena ukisema umekuwa naye mpaka uko na mimba yake ni sasa inaenda inaelekea umesema 8 months. 8 months. I just wonder. I'm even shocked.
I think Rashid hakuwa anataka mjue lifestyle yake venye pia mimi alikuwa amenificha watu kaa nyinyi. Si mimi alikuwa ameniambia hana family, hana friends. Sasa hivyo ni kama hivyo ndo mimi pia alikuwa amenihide kwenu. Juu sasa sioni kitu ingine anaweza kuwa alifanya.
Wow, this one is now getting very dangerous. Guys, now you've heard from her. Mimi bado nazidi kufanya uchunguzi wangu because Rashid amepotea na hii ndio ukweli nataka kuambia. Rashid amepotea na sister yangu. Hii harusi alikuwa anataka kufanya huko kwa bush ni harusi alikuwa anataka kufanya harusi na sister yangu. Na sister yangu sasa sijui penye yako. She's a sister to me because she's my cousin, she's mtoto wa brother yangu. She's a sister to me. Sijui penye yako. Sijui penye yako saizi, I don't know what happened. Huwa anasema ushakaa na Rashid for miaka mingi. Huyo msichana alipotea nyumbani ushago, nikiwa ushago one week mpaka saa hii.
Ama pia kazini yako hiyo sister anafanya kazi na Don.
Hapo sijui. I don't know, but my sister hawezi kuwa anafanya kazi na Don. Kama Don ni mtu wa kupatia watu kazi, mi sijui.
Labda mi nashuku juu hiyo kutoka ushago, si mnasema alitoka ushago akapotea.
Alipotea ushago.
Sasa kumaanisha yeye na Rashid wako the same place, like walikuwa desperate kukuja kuishi Nairobi na waishi life mzuri.
One week, within one week. Ebu kuwa hapo realize within one week mtu anaweza potea within. Amepotea home last week. My cousin amepotea home last week. Mpaka saa hizi sijamuona.
Ama tutafute Don, labda Don pia alikuwa anajua kazini yako.
Mimi kwa unaweza nisaidia penye unaweza jua penye unaweza pata huyu Don.
Don hata hananga specific place ya kuishi. Sasa hata mi simjui, nilikuwa nangojea nimjue kwa harusi, nimuone siku ya harusi, alafu sasa ndo tuende tukamtembelee. Mtoto akishazaliwa na nijue workplace ya Rashid.
We guys, mmesikia from her. Mimi hata sasa sijui venye nitahandle hii maneno, but what I'm hoping for it is for the best. I'm hoping for the best kwa sababu I cannot, siwezi kaa na yeye hapa na pia inakuwa late, inaingia giza. Mi bado nazidi kufanya investigation, but huko kuomba kuliko penye nimetoka, mnajua mi nimekimbia kwa sababu vitu zinaendelea huko ni vitu mambo fiche. So mi nataka tu kuambia we have to join hands together, ni tutafute bwana wako arudi nyumbani. Hiyo ndio kitu mimi naweza kuambia tu. If there is any information unajua yenye mimi sijui, please tell me nijue venye tunaweza saidiana.
Na sasa mkiweza mrudisha na bado hanikumbuki.
Hiyo ndio nataka, we want to make him akukumbuke.
Sasa tutamsaidia aje?
Hapo sasa ndio mimi hata ndio nashangaa tutamsaidia aje. So
Kama mimi mwenyewe hataki kuniona.
if there is any information unajua, just tell me, inform me nijue hivi na hivi ni hii na hii. Kama unajua Don, isikuwa tunamjua na unanificha tu umjui.
Hata mimi huyo Don naanza kumtafuta. Ndo nijue kenye nitafanya, ndo atuambie kwenye Rashid ako na ni nini Inamfanyikia asinikumbuke na asinijue.
So guys, just keep tuned till we meet again. I just say, but if you have not subscribed to Akinyi's channel, please subscribe, like, share, comment. I just say bye bye.